Basi karibuni tena ndugu zangu katika mafunzo haya endelevu, mafunzo ambayo tumekuwa nayo kwa muda sasa. Wiki iliyopita hatukuweza kuendelea nayo kwa sababu ya shughuli fulani ambazo zilitokea, na si shughuli mbaya, ni nzuri. Kwa hiyo hii leo tunaendelea na mafunzo hayo tuliokuwa nayo. Mimi naitwa Paul Muya, mkulima ukitaka. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, hasa kutoka kwenye Biblia. Tunafikia hasa Waislamu. Nimesema hivyo kwa mara kadhaa. Tunafikia Waislamu na Wakatoliki. Na kwa hiyo hii leo tunaendelea na mafunzo. Naposema nafikia Waislamu na Wakatoliki, haimaanishi hatufikii wa Pentekote na walokole. Pia tunawafikia, kwa sababu kuna wengi wako makanisani na wajue wanafanya nini. Kazi yao ni kwenda kuimba tu, kuimba, kuimba na mambo kama hayo na kurejea manyumbani mwao. Tuko hapa ili tukaweze kubainisha kwamba Yesu Kristo wa Biblia na Issa bin Mariam wa Qurani si mtu mmoja. Jinsi Wakristo wamekuwa wakifanyiwa adaa na Waislamu wakiwadanganya ni mtu mmoja, ati Yesu ndio Isa. Wanapowahubiria waingie katika Uislamu, wanawadanganya ati mambo mengi yenu yako kwenye Qurani yetu. Hata Yesu tunaye kwenye Qurani. Tunamuita Isa. Isa ni Kiarabu tu. Yesu ni Kimombo. Jesus ni Kimombo, Kizungu. Yesu ni Kiswahili. Na kwa hiyo kama wewe usome vitabu unaishia kudanganywa. Tena nakwambia hata Allah ni Kiarabu tu, ni Mungu. Yule Mungu mnayeabudu pia tunamwabudu ndio huyo huyo na tunamuita Allah. Na kumbe ni uongo, lakini hiyo sio mada ya leo. Tutaileta siku nyingine ya kubainisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanayemwabudu Waislamu sio Jehova wa Biblia wanayemwabudu wa Kristo, au ni wawili tofauti. Maana hata Biblia inasema katika huu ulimwengu miungu ni wengi sana. Hare Krishna, Hare Rama, Hare Hambe, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dai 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 dai, gai wengine wa milimani na Jehova. Yote anaitwa miungu hiyo yote, lakini kuna Mungu wa kweli, muumba mbingu na dunia na vyote vilivyoko, vinavyoonekana na visivyoonekana, Baba ya Mwokozi Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu wa kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala sio baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ingawa hiyo sio mada ya leo. Mada ya leo ni kuendelea katika part 5. Unaona, toleo la 5. Maana tumetoa toleo la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Ukiingia katika TikTok utapata mafunzo hayo na mengine ambayo tunaweka. Ukienda YouTube utayapata. Ukienda Facebook utayapata. Maana katika Facebook ni Paul Muya. Unafinya, unaingia, unasikiza mafunzo tofauti tumeweka. Katika TikTok ni Paul Muya Mkulima, utayapata. Katika YouTube ni mtandao uitwao Biblia Nguzo la Ulimwengu. Unafinya hapo na subscribe, alafu unapata mafunzo ambayo tunaweka na utabarikiwa. Maneno na mambo tunayosema hapa bila kujisifu, kuna mengi sana ambayo yafunzwi msikitini wala yafunzwi makanisani, lakini yamo kwenye vitabu vilivyokubalika. Ni kwa nini hayafunzwi? Kwa sababu nimesema na nikarudia, Muislamu akijua ukweli wa Qurani na hadithi za Mtume Muhammad, ajue kabisa hatakaa kwenye Uislamu. Maana kuna mambo mengi mengi mabaya kabisa na ambayo hawezi kupatia uzima wa milele. Na tumesema Nia na madhumuni ya imani au dini ni kukupatia uzima wa milele. Kwa hiyo dhehebu lolote ambalo alikuahidi uzima wa milele, uzima baada ya maisha haya, unapokutana na umauti wako, yaani mwili unarudi mavumbi kwa mavumbi, roho inamrudia Mungu aliyeitoa, alafu nafsi inakwenda kwingineko, kuzimu. Hiyo ni mada siku nyingine. Yaani siku ile ya kufufuliwa, kama utakuwa na uhakika wa kupata uzima wa milele, hukumu itakaokuwezesha urithi ufalme wa mbinguni, kama dhehebu lako alihakikishi hayo, nimesema toka na utoke kama risasi, utoke na utoke kama risasi, inavyosema Biblia, kitabu cha Ezekieli sura ni ya 12 aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Inasema utoke dhehebu kama hilo na utoke mchana pasipo kujificha, na wala usiombe barua cheti cha kutoka, maana hukuuliza kwa cheti ukiingia kwenye dhehebu hilo. Utoke na utoke mara moja, uweze kuingia katika dhehebu ambalo litakuhakikishia uzima wa milele. Lakini kuna wengi wanasema siwezi kutoka dhehebu hili, maana mimi ni Muislamu mzaliwa, nimejipata kwenye Uislamu kupitia wazazi wangu wote wawili, na kwa hiyo siwezi kwenda kwa madhehebu hayo. Haya ni madhehebu ya wazungu, unaona, wanaita ya wazungu kwa dhihaka, yaani akisahau hata Uislamu ni ya Waarabu, unaona, hiyo ni dhihaka, unaona. Kwa hiyo unatoka kama hakuna uzima milele, hata kama wazazi wako wamekuwa hapo, ukijua ukweli toka. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Tutafungua kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, ni asante kwa sababu ya fursa kama hii. Inaomba ukawa pamoja nasi tunapoanza, tunapoendelea na hata kufikia tamati. Ukanipe usemi, ukanipe na mawaidha ninapozungumza na watu wako. Mungu wa majeshi, ukawaguse walio na nyoyo ngumu kama za mawe. Mungu, mioyo hiyo ukaifanye nyororo kama nyama, wakaweza kukubali, ili siku ya hukumu, siku ya Kiyama, kusiwe na hata mmoja atakayesema sikusikia, sikusikia haya, sikujua. Wasiwe watu wa kujuta na kusaga meno baada ya hukumu. Wawe ni watu wa kufurahi na kurithi ufalme wa mbinguni pamoja na mwanao Yesu Kristo. Ninashukuru na ninakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na hata kuamini. Amina. Naomba niendelee pasipo kuharibu wakati na sehemu ya tano ya kubainisha kwamba Issa bin Mariam anayetajwa katika Uislamu kwenye Qurani na vitabu vilivyokubalika msikitini, vitabu ambavyo ni kama miguu ya kushikilia Qurani vinavyoitwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyomwita huyo Isa wanayemtaja wakisema ni Yesu ni wa uongo, si Yesu wa Biblia. Hao ni wawili tofauti. Yesu wa Biblia, Isa wa Qurani ni wawili tofauti, na wala usije ukadanganywa wewe Mkristo, ili ukaweze kutumbukia kwenye uongo ambao utakupatia kusaga meno milele na milele siku ya hukumu. Naomba uwe na kalamu, uwe na karatasi. Hii ni sehemu ya tano ya kubainisha Isa siyo Yesu. Maana hii tutaizungumza kwa dakika chache na tukate video na tuende kwa sehemu nyingine, kwa sababu hiyo ndio mipangilio ya mtandao uitwao TikTok. Yaani isiwe ndefu ili watu wakaweze kusikiza na wasikize nyingine na wasikize nyingine na waweze kuelimika. Kwa hiyo hatutakaa sana. Chukua kalamu, chukua karatasi, maana kila kitu hapa tunasema tunaweka ushahidi. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Usiguse imani ya watu pasipo kuweka ushahidi. Kumbukumbu la Torati 19:15 inasema hivyo. Maana katika huu ulimwengu hakuna kitu watu wanadhamini kwa mioyo yao yote kama imani, na ukigusa imani yao kwa kuikosoa pasipo kuweka ushahidi wa vitabu, utakuwa ni mwenye kuwakosea sana. Ni kama kujua ukweli wa Biblia. Ukishajua ukweli wa Biblia na unamkubali Yesu, na wewe ulikuwa hauko kwenye wokovu, hauko kwenye imani nyingine kama ya Kiislamu, inamaanisha utakosana na watu wako nyumbani, wazazi, ndugu zako, unaona, na hata watoto, wajukuu, wakwe zako, kwa sababu umeujua ukweli. Na ndio Yesu alisema mtu akijua huu ukweli atakosana na watu wa karibu kabisa. Na ndio Yesu alisema sikuja ulimwenguni kuleta amani, ila kuleta upanga ukatao kuwili. Unaona? Na huu upanga ni neno la Mungu, ukilijua unapata huo upanga. Waefeso 6:11. Huo upanga ni neno la Mungu, likiingia ndani yako unakuwa na upanga, na huo upanga unaanza kukata kutoka nyumbani kwako, maana utajaribu kuhubiria mamako, babako, dadako, ndugu yako, mumeo, mkeo, lakini kwa sababu wamebeba imani tofauti utaishia kukosana nao, lakini kwa kuwaombea na kuwaendea polepole utapata wamekubali Yesu Kristo ni Mwokozi. Haleluya! Kwa hiyo toleo la tano, Yesu Kristo wa Biblia sio Issa bin Mariam hata kidogo. Ukiwa na kalamu na karatasi, naomba niendelee kwa sababu huu ni utangulizi tu. Tukimaliza hii tunakwenda kwa sehemu nyingine pia. Katika imani ya Kiislamu, Waislamu vitabu vyao vinasema manabii wao wote toka mwanzo wana manabii 124,000. 100,000 ni 100,000. 124,000, 100,024. Waislamu wote manabii wote katika hii imani ya Kiislamu, kwa wale hamjasoma na wale hamjui pengine, maana nimejua Waislamu wengi ni kanzu, kofia, jina na sijida. Sijida ni alama hii ya kuinama ukimwabudu Allah, ya kugunza, unagusa sementi, sakafu, alafu inatokea hapa kwa wingi, maana Allah na imani yake amewadanganya. Hiyo ikiwa hapa ni alama ya kuingia peponi, kumbe ni uongo. Lakini hiyo ni mada siku nyingine. Na mtu yeyote awe ni imam, maalim, sheikh, nini, awe ni padri, akikwambia wewe usisikize huyu bwana mambo anayosema, ingawa anaweka ushahidi, usimsikize. Hatakubandua kwenye Uislamu, hatakubandua kwenye Ukatoliki, hatakubandua. Huyo ndo adui yako mkuu, na nimesema na nikarudia, huyo ndio au ndiye adui yako mkuu, maana hataki ukiupata uzima milele. Tamuuliza, kwa nini mambo haya hutufunzi msikitini? Kwa nini mambo haya hatuyasikii kwenye makanisa? Kwa nini? Unaona, na sitaki kusema ati kanisani watu wakahubiriwe kwa Qurani, hapana. Lakini kama we ni mhubiri, unatakiwa ujue yaliyoko kwenye Qurani ili ukaweze kufikia Waislamu. Na we muumini unatakiwa kujua mambo haya ili ukikutana na Muislamu anataka kukuhubiria akuweke ndani ya Uislamu, uwe na nafasi ya kukataa, kwa sababu utanukuu Qurani inasema nini na Biblia inasema nini. Unaona, hiyo ndio inatakiwa ujue mambo haya. Mwanzo mwanzo tulipoanza mafunzo haya ya kufikia Waislamu na Katoliki, watu wengi walisema tunakosa sana. Kwa nini tunasema, kwa nini watu wajue Qurani? Kwa nini tuhubirie Waislamu na ni watu condemned, yani wamehukumiwa tayari? Kwa nini? Hiyo ni kuharibu wakati. We hubiri Yesu tu, hubiri wokovu tu. Kwa nini unahubiria mambo haya? Ni ya nini? Tafuta watu waliokoka wafundishe jinsi ya kuhubiri Mungu vizuri na kutoa vizuri na kuheshimu mchungaji na kumsaidia mchungaji na kujenga kanisa na mashule ndani ya kanisa na kununua basi, unaona, na kutoa kutoa na kutoa na kuheshimu mchungaji na mke wake na watoto. Hai, unatakiwa kufanya hayo. Haya kuhubiria Waislamu, hiyo ni mioyo ambayo imepotea. Wachana nayo, they are condemned. Uongo wako.
Mungu amesema lazima kila mtu afikiwe na habari njema kabla ya siku ya hukumu kufika. Na siku hizi wamekubali, wamekumbatia tunachokihubiri. Wanasema kweli hao watu wanafikia Waislamu, wanatenda mambo mazuri. Kweli tumejua mambo ambayo hatukuyajua. Na ni wahubiri wa kuokoka wanasema hivyo, na walikuwa wakali sana wakisema tuache kuharibu wakati tukihubiria watu ambao they are already condemned. Lakini siku hizi wanangojea kila tunapoweka toleo kama hili waweze kupata kitu ambacho hawakukijua, na wanafurahi. Tukikutana nao wanasema asante sana, asante sana, endelea ndugu, mambo unayofanya tumefunguka sana, hata tungependa uweke class, darasa, uite wachungaji utufundishe jinsi ya kufikia Waislamu. Na sitaki kujisifu au kujiinua, lakini nataka kusema mambo haya yamefaidi. Ninao ripoti pia Waislamu zaidi ya 20, 30 katika jiji la Nairobi na Ukambani, unaona, na DR Congo ambako tunafika na Uganda na Tanzania. Sasa ni karibu 50 wamesikia habari hizi na wakaingia kwa Ukristo wakaokoka. Na hiyo ni shukrani kwa Mungu wetu, unaona. Kwa hiyo pasipo kuharibu wakati, naomba tuendelee. Yesu Kristo sio Issa bin Mariam, ni wawili tofauti. Katika manabii 124,000 wanaotajwa katika imani ya Kiislamu, wote hao ni mmoja tu, Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekataa ya kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Hakuna hata mwingine, ni Mtume Muhammad na Mola wake aitwaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio alikataa peke yake. Maana nimesema katika hii Qurani, Mtume Muhammad alikuja kubandua yaliyoandikwa katika Ukristo na Uyahudi. Akaja kubandua akiongozwa na Mola wake, na akaja kushindana na Ukristo na Uyahudi, na akaleta dini yake. Maana dini ya Uislamu si ya Mungu, ni ya Muhammad. Muhammad ndo alileta, na tumesoma hiyo hata kwenye vitabu vya Kikristo, African Bible, Biblia ya Kiafrika ambayo inasomwa katika dhehebu ya Kikatoliki, ukurasa wa 2216 inasema Uislamu ni dini inayoenea ulimwenguni iliyoletwa na mtume wa Kiarabu wa Kikureshi aitwaye Muhammad. Hayo yako kwenye Biblia, lakini Biblia ya Kikatoliki. Na maana niliwaambia Ukatoliki na Uislamu ni dhehebu moja, na hiyo hatutaendelea. Kwa hiyo Muhammad peke yake ndo amesema Mungu hana mwana. Na katika hoja hiyo ya kukataa Mungu hana mwana, hapo ndio Uislamu umekita mizizi. Maana Uislamu ulikuja kubandua Ukristo, ulikuja kushindana na Ukristo, na hiyo nimepeana katika sura ya 61 katika Qurani, aya ni ya 9, wale walioko na Qurani. Unaona, hii ni Qurani na kuna matoleo mengi tofauti ya Qurani. Hii ni Biblia na kuna vitabu vingi unatakiwa kununua usome ili ujue mambo haya. Unaona, ukitaka kununua vitabu hivi we piga simu kama hujui, alafu nitakuelekeza. Kwa hiyo hoja moja muhimu sana ni Mtume Muhammad kusema Mungu hana mwana. Maana Biblia inasema Mungu wa kweli Jehova ana mwana Yesu Kristo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mwana. Unaona? Na katika mitume au manabii walioandika Biblia hakuna hata mmoja amekataa, amesema Mungu ana mwana. Hata wa zamani wakina Isaya wametabiri, wakina Daudi wametabiri mwana wa Mungu atakuja ulimwenguni kutoka mbinguni, na kisha baadaye akaja Yesu Kristo. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Mtume Muhammad tu na Mola wake Ndio waliosema Mungu hana mwana. Maana hapo ndio kuna mizizi na msingi wa Kiislamu kukataa. Unaona? Katika Qurani ya Kiarabu hakuna neno Issa bin Mariam. Maana Yesu Kristo katika Kiarabu anaitwa Yesua al-Masih. Unaona? Lakini kwa Qurani iliyoandikwa kwa Kiarabu sahihi pasipo kukengeusha, Yesu Kristo anaitwa Yeshua al-Masih. Lakini kwenye Qurani ambazo zimekengeushwa ndio wanamuita Issa bin Mariam. Yaani Isa mwana wa mwanamke wa mama aliyeitwa Mariamu, si mwana wa Mungu. Unaona? Biblia inamuita Yesu Kristo. Na wacha nikwambie, Issa bin Mariam maana si Yesu Kristo. Isa maana yake nilisema ni zeruzeru, albino. Kwa Kiarabu Isa ni zeruzeru. Isa sio Yesu, ni zeruzeru. Maana Yesu ni Yeshua al-Masih. Na ushahidi uko wapi? Maana tunasema kila kitu hapa kiwe na ushahidi. Ndio ukikutana na padre na imamu na sheikh akikuuliza haya mambo huyu bwana anahubiri anayatoa wapi? Kwenye vitabu vyenu. Ni kwamba nyie hamsomi vitabu vyenu. Unaona, nyie Waislamu hamsomi vitabu. Mnangojea tu kuambiwa ya kawaida kule msikitini, Wakristo ni wabaya, Yesu ndio Isa, usiwe rafiki na Mkristo, hata ukimwonyesha meno isiwe ni kutoka moyoni, maadui zenu ni Wayahudi na Wakristo na wazungu. Mambo ya kawaida hayo. Unaona? Ya kawaida hayo mnaambiwa msikitini, lakini haya ya undani hamwambiwi. Unaona? Ushahidi uko wapi wa kusema Isa ni zeruzeru au albino? Utasoma katika Kurani iliyoandikwa na Imam Baidhui. Kurani iliyoandikwa na Imam Baidhui, juzuu ya kwanza. Sikiza huo ukiandika. Kurani iliyoandikwa na Imam Baidhui, juzuu ya kwanza, ukurasa wa 160. Jina la Issa bin Mariam linatokana na Ayas na maana yake ni zeruzeru au wekundu uliozidi weupe, wekundu wa ngozi uliozidi weupe ukawa ni zeruzeru. Na hiyo haimaanishi Mwokozi, lakini Yeshua al-Masih inamaanisha Mwokozi. Yesu Kristo inamaanisha Mwokozi, lakini Issa bin Mariam inamaanisha zeruzeru, haimaanishi Mwokozi. Hapo naomba tuelewane. Naomba niendelee kwa sababu dakika zimesalia chache tumalize hii video ndio twende nyingine, maana zinatakiwa kuwa fupi fupi. Katika Qurani sura 4, sura ya wanawake, sura ya wanyama, sura ya 4 aya ni ya 171, na tumeingia aya hizo zote ninazotaja huo ukiandika ili unapokwenda kuangalia ukahakikishe kwamba tunasema cha kweli au ni chetu au ni cha uongo, lakini tunanukuu vitabu. Ewe Muislamu, ewe Mkatoliki, hasa Muislamu, tunanukuu vitabu. Na kuna mtu mwingine anaweza kuuliza, ikiwa nafikia Waislamu kwa mada hii, mbona nataja taja Wakatoliki? Hiyo nimeelezea na sitarudia. Ikiwa una swali hilo, nipigie simu uniulize 0711 200 606. Upige hiyo nitakujibu. Maana hapa tumesema kuna uhuru wa dhamiri, yaani uhuru wa kuuliza maswali. Si kama kanisani au msikitini, ukiuliza swali unaambiwa umemkosea kiongozi heshima. Unauliza maswali kwa nini? Na wewe hujaenda theology, na wewe hujaenda mafunzo ya dini. Unaona, ukiuliza unaambiwa wewe usiulize maswali kama hao.
I know more than you, mimi najua zaidi yako. Kwa nini uuliza maswali kama hayo? Unamkosa. Hapa kuna uhuru wa dhamiri. Piga simu, uliza jinsi Mungu atakavyotuwezesha. Katika sura ya 4, narudia hapo, sura ya 4 aya ya 171 inasema hivi, na nanukuu: enyi watu, enyi watu wa karibu. Huyu ni Mtume Muhammad anasema watu wa karibu, yaani Waarabu wa Kikureshi. Sikiza, enyi watu wa karibu, msipindukie mipaka yenu katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli. Naomba usikie, naomba usikie aya ya pili, aya inayofuata, na hapo ndio kuna ujumbe katika aya hiyo. Masihi Isa, na nanukuu, Masihi Issa bin Mariam ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, yaani si mwana wa Mungu. Unasikia? Yaani Muhammad na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wameambia Waislamu, wametahadharisha Waislamu wa Kikureshi hasa wa Maka na pembezoni, maana tulisema yeye alitumwa tu Maka na nchi ambazo ziko pembezoni ya msikiti mkuu wa Maka, Yemeni, Jordan, Iraq, Iran, nchi ambazo ziko karibu, hapo ndio pembezoni. Kwa hiyo nawaambia Masihi Issa bin Mariam ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, yaani si mwana wa Mungu. Unasikia hiyo? Na ni kiumbe tu aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu kwa Mariamu. Yaani Qur'an inasema Isa aliumbwa tu kwa tamko alilomtamkia Mariam. Akamwambia nini? Akamwambia na uwe, na ukawa. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine yoyote ile, hata ya mnyama, ya binadamu mwingine yule. Unaona? Sasa hayo ndio maelezo kuhusu Isa wa Qurani. Unaona? Qurani imesema ni mtume tu, ni mtume tu, si mwana wa Mungu. Katika misingi ya Kiislamu, msingi ulio mkuu ni kukataa Yesu si mwana wa Mungu, na tena kukataa Yesu hakufa. Maana wewe ukikubali Yesu ni mwana wa Mungu, ukikubali alikufa, bila shaka unatoka Uislamu, kwa sababu hiyo ndio misingi mikuu kabisa katika Uislamu, kukataa Yesu si mwana wa Mungu na kukataa akufa. Unaona? Katika Quran Suratul Bakara. Suratul Bakara ni sura ya ng'ombe njike ya rangi ya majano. Kama ushawahi kuona ng'ombe kama hilo, kama si jini hilo. Unajua Uislamu uliteremshwa kwa njia hiyo, na Uislamu umejaa majini, ingawa watakwambia kuna majini mazuri na mabaya. Uongo! Majini yote ni mashetani. Usisikize Muislamu atakwambia kuna majini mazuri na majini mabaya. Makundi hayo yote ya majini, Kurani inasema yataletwa langoni la moto wa jehanamu siku ya mwisho baada ya hukumu. Hayo makundi yote unaambiwa hati kuna makundi mazuri na mabaya. Kuna yote ni mashetani. Makundi hayo yote yataletwa kwenye lango la jehanamu, wote yakitupwa motoni. Ushahidi uko wapi? Sura ya Wanyama sura ya 6 aya 128. Soma hiyo. Pia soma sura ya 50 na aya 30. Kitakachotokea majini hayo yote mnaodanganywa kuna mazuri na mabaya, na Waislamu waliofuata hayo majini na Uislamu wote motoni siku ya Kiyama. Na wala sio mimi, ni vitabu vyenu vya Kiislamu. Tofauti ni kwamba mambo haya wewe Muislamu huwezi kuyasikia kutoka kwa imamu wako, kutoka kwa sheikh wako huwezi. Maana akikuambia ati Qurani imesema kila Muislamu atakwenda motoni, Makundi yote ya majini na Waislamu watakwenda motoni siku ya Kiyama kwa mujibu wa Qurani 6:128 na pia 50:30 na nyingi nyingi ambazo nimepeana hapa. Akihubiri hayo utatoka msikitini mbio na kurejea Ukristo. Kwa hiyo mambo hayo huwezi kuwasikia. Unaona? Kwa hiyo tunaposoma Suratul Bakara sura ya pili 116 inasema hivi, na makafiri au Wakristo kwa Wayahudi wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto anaoitwa Yesu Kristo. Yaani unasikia hiyo ni dhihaka. Unaona? Yaani Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto anaitwa Yesu Kristo. Yaani wana idhihaki ni kana kwamba si ya kweli, na ni ukweli ulioko mtupu. Mwenyezi Mungu ana mwana anaitwa Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu wa kweli aitwaye Jehova, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Na tutathibitisha, tutapeana nukuu kadhaa hapa za Biblia ili tukaweze kuthibitisha. Napeana tu za Kiislamu kwanza. Hiyo ni sura ya pili, Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike ya rangi ya majano, aya ni ya 116. Tena sura ya 43 aya ni ya 81, 43:81 inasema hivi: sema Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angekuwa na mwana, ningekuwa kwanza kumwabudu huyo mwana, maana atakuwa ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe unasikia maneno hayo? Yaani hapa Allah anakubali Mungu angekuwa na mwana angemwabudu, maana ni mwana wa Mungu aliye hai. Anajua huku ya kwamba Mungu aliye hai ana uwezo wa kuwa na mwana, na bila shaka ana mwana Yesu Kristo. Na kwa hiyo hapa anawatahadharisha Waislamu, Mwenyezi Mungu angekuwa na mwana, ningekuwa wa kwanza kabisa kumwabudu na kumuinamia, maana ni mwana wa Mungu wangu. Anajua mwana wa Mungu wangu anafaa kuinamiwa na kuabudiwa, lakini huku anatia dukuduku na dhihaka katika jambo hilo. Unasikia hayo? Lakini nao Biblia inasema nini? Naomba nisome haya mbili kisha nifunge hii video ndio twende nyingineyo. Katika Yohana, kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Yaani inaonyesha Mungu ana mwana wa pekee. Sisi ni watoto, lakini Mungu ni mwana wa pekee, maana alikuwa na Mungu toka mwanzo kule mbinguni, na waliumba ulimwengu pamoja, na hakuna chochote kinachoonekana na kisichoonekana kilichopata kuumbwa pasipo kuhusika kwa Yesu. Maana Yesu na Mungu amekuwa pamoja tangu mwanzo. Yesu alichomoka kutoka ndani ya Mungu na wakakaa pamoja, na ndio kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 inasema, na wakasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Huyu alikuwa ni Mungu Mwenyezi akizungumza na Yesu. Unaona? Kuna madhehebu mengine wanasema walikuwa watatu na Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu Roho hata kidogo, isipokuwa hiyo ni mada ya siku nyingine. Tuna Roho wa Mungu, hatuna Mungu Roho. Tuna Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na Yesu wakiwa ndani ya Roho. Unaona? Naomba niendelee. Kwa hiyo Mungu ana mwana anaitwa Yesu, tena Yesu Kristo. Katika Yohana 3 sura ni ya 3 pia aya ya 36 inasema hivi, amwaminie mwana wa Mungu Yesu. Unasikia? Hilo ni dhihirisho tena zaidi ya kwamba huyu Mungu aitwaye Jehova ana mwana hakika anaoitwa Yesu Kristo. Na ndio maana hilo fungu linasema hivi, amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, Asiyemwamini huyo mwana ana uzima, na ghadhabu ya Mungu imemkalia hata sasa. Yaani kuto kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu inakukalia hata sasa, na ule uzima wa milele utaupata hata kidogo. Unaona? Lakini huku Qurani, Mtume Muhammad na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaweka mkazo kusisitiza ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana. Maana ukikubali tu ana mwana unavunja Uislamu. Maana msingi wa Uislamu ni kukataa Mungu ana mwana na Mungu na Yesu akufa. Unasikia maneno hayo? Naomba nisome haya moja kisha nifunge hili toleo, ndio tufungue la pili. Na hilo la pili litakuwa ni toleo la sita. Katika wacha niseme tu Yohana hiyo hiyo hiyo, lakini sura ni ya 10 sasa, 36. Huyo ni Yesu mwenyewe anakiri ya kwamba hakika yeye ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe anajisemea. Unaona? Anajisemea yeye mwenyewe. Hakika yeye anadhihirisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaona mafungu ambayo nimesoma pale juu, mengine alikuwa ni ya mitume, unaona, na Mungu mwenyewe akizungumza, lakini hapa ili fungu ninalosoma sasa ni Yesu mwenyewe anakiri kwa kinywa chake ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Sikiza hivi, sura ni ya 10 aya ya 36 inasema, huyo ni Yesu anasema, je, yeye, na alikuwa anawaambia Mayahudi, kwa sababu Mayahudi ndio walikuwa na kazi nyingi sana na Yesu kumwamini. Je, yeye ambaye Baba alimtakaza akamtuma ulimwenguni, nyinyi Wayahudi mnaonikataa, mnamwambia ati amekufuru kwa sababu amesema ni Yesu, yeye ni mwana wa Mungu. Yaani kwa njia nyingine Yesu akawaambia Mayahudi, nyinyi ambaye ni Wayahudi mnasemaje kuhusu mimi ambaye Mungu alinitakasa na akanituma ulimwenguni? Kwa nini mnasema nimekufuru eti kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu? Maana Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaona? Katika misingi ya Kikristo, cha kwanza kabisa ni kumwamini Yesu. Baada ya kutubu dhambi zako, unaona, ni kumwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaona? Maana kwa kuamini hiyo unapata uzima wa milele. Na kwa kuamini hiyo Mungu anakaa ndani yako na unapata dhihirisho ya uzima, tena uzima wa milele. Naomba katika toleo hili niweze kufika hapo, ndio tuweze kwenda kwa toleo lingine, na tutaendelea na mada hiyo hiyo. Kwa hiyo usisahau kufungua mada inayofuata, alafu uweze kupata ufafanuzi au ubayana wa jambo hili ambalo tunazungumzia siku ya leo, ya kwamba Yesu Kristo wa Biblia sio Issa bin Mariam wa Qurani. Mungu akubariki sana kwa kunisikiza. Ikiwa una swali, simu yangu ni 0711 200 606. Kuna wengi wameuliza, mbona unafunza na unahubiri na uitishi sadaka? Ukitaka toa kwa hiyo, na wala sikusurutishi. Sijakuja hapa ili nikaweze kuomba sadaka, lakini nimesema hivi kwa sababu kuna wahubiri wengi wanasema, mbona uitishi sadaka tukasimama na unachokihubiri. Kupenda kwako hiyo. Ninachotaka hasa hapa ni kuleta huo ujumbe ukaweze kuupata. Ukiwa na swali niulize, maana Biblia imesema tukaulizwe kuhusu tunachokihubiri. Petero wa kwanza sura ni ya 3 aya ni ya 15 inasema tunapohubiri kinyume na wanavyoamini Wachungaji wa leo au maimamu wa leo, ukihubiri uulizwe swali kuhusu ulichokihubiri, na kuulizwa si kukosewa heshima. Kumbuka hivyo, maana Biblia inasema tunapohubiri tuulizwe swali kuhusu mada hiyo, na Biblia hiyo hiyo inakuambia na wewe leta maswali yako kwa mtu ambaye aliyehubiri kuhusu mada hiyo. Leta maswali yako, leta hoja zako zikaweze kujibiwa. Kitabu ni cha Isaya 41:21. Mungu anasema na wewe unaosikiza, leta maswali yako, leta hoja zako uweze kujibiwa kuhusu kilichohubiriwa. Mungu akubariki kwa kunisikiza. Usisahau kufungua mada au endelefu ya mada hii ya kubainisha ya kwamba Yesu Kristo wa Biblia sio Issa bin Mariam wa Qurani. Mungu akubariki.